Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Wasanii kibao wameweza kuhudhuria msiba huu akiwemo NYAGO MAN ambaye ndo msanii mkubwa wa hapa kwetu nyumbani. Si vibaya tukamua tumtafute, tupige naye story, tujue nini hasa alishije na marehemu aliyetuacha. Huyu hapa mimi nakupitisha kwake ili uweze kujua. Brother, mambo vipi?
Fresh kaka, ni aje?
Mzima.
Fresh.
By the way, pole sana kwa kilio cha mwenzenu msanii.
Tushapoa blaza.
Vipi taarifa hii ulipokeaje wewe kama wewe?
Tutaipokeaje blaza? Ni jambo la kila mtu atapita hivi hivi. Wewe ukisikia tu uona wewe subiria siku yako. Yeah.
Ulishije na marehemu wewe kama wewe?
Mimi niliwahi kupata bahati ya kufanya marehemu kazi moja, nadhani wiki hii naweza nikaiachia kwa sababu yeye ndiye alikuwa amenisikisha, lakini kwa sababu ametuacha lazima mimi ni support kwa kufanya mimi. Yeah.
Kipi hasa ambacho kinakufanya mpaka sasa hivi hauamini kuwa marehemu ameshatuacha?
Mimi naamini kaka. Mpaka nimefika hapa nishaamini. Yeah.
Vipi kuhusiana na ngoma mlioitoa? Nimesikia wewe ndo msimamizi wa ngoma hiyo hapo. Nini hasa ambacho umefanya mle cha ajabu?
Tulichokifanya ni kuwakusanyisha wasanii wote. Umefanya kazi vizuri, wasanii ambao wana majina yao. Ya, unajua sisi tukifanya All Stars tunachukua wasanii wachache ambao bado ndo wanaanza. Kwa sababu unajua kupata fursa kufanya na msanii mkubwa inatakiwa ujipange, sio kwa sababu tu ni All Stars ndio unapata nafasi ya kufanya na msanii mkubwa. Kwa hiyo ni wachache, lakini wasanii wengi ni wasanii wakubwa. Ya, nashukuru Mungu kwa sababu wasanii wenzangu wametushika mkono na wamefanya vizuri na tumesupport. Nadhani tumefanya jambo zuri na kazi ni kubwa. Yeah.
Wewe kama wewe ni kitu gani ambacho unazingatia sana wakati unapokuja kwenye matokeo kama haya ya msiba?
Mimi kitu ambacho nakizingatia kwanza ni uhalisia wangu ambao umenifanya mimi nifike hapa. Sababu hapa nimefika kama star, sijafika kama mtu wa familia. Nimefika kama msanii, ndio maana niko kisanii. Yeah.
Kama unavyoona masaa wengi wameweza kufika na msanii mwenyewe Bebelo la Kibembe, mbuzi la Kibembe kama jinsi anavyojiita, tupo naye amefika kwa ajili ya msiba wa mwenzake. Kazi ipo suni tu, tutegemee kuja. Mimi nakupitisha kwa kila mmoja wetu ambaye amehudhuria hapa kwenye msiba wa mwenzetu. Msiba ulipokeaje wewe kama wewe?
Nafikiri ni taarifa ambayo ilikuja na majonzi kwa sababu ni ya ghafla tu, tumesikia mtu kajinyonga nini. Kwa wengi walikuwa hawajaamini, lakini kiukweli ni kweli, na mpaka kwa sasa hivi tuko hapo kuja kumshindikiza rafiki yetu. Yeah.
Kipi hasa ambacho utamkumbukia yeko marehemu?
Nafikiri alikuwa ni msanii, ni mwanasanaa mwenzetu, atakuwa ameacha pengo katika sanaa yetu. Kwa hiyo lazima tumkumbuke. Yeah.
Asante sana. Mimi naendelea kutembeza kwa watu mashuhuri ambao wamehudhuria huku mpaka kufika maeneo kama haya na kutembeza mwanzo mwisho. Mambo vipi sister?
Safi.
Mzima. Harakati.
Shwari.
By the way, pole sana na msiba huu.
Shapoa.
Vipi taarifa ulipokeaje wewe kama wewe?
Da, nimeumia, sema tu ni hivyo, ni mapito.
Tukio gani ambalo nakufanya mkumbuke sana sana marehemu?
Da, sijui kama ni yani ni matukio mengi tu kwa sababu nimefanya naye vitu vingi. Kwa sababu kukutana naye kwenye sanaa. Kama hivi.
Mimi naendelea kutembeza kwa wote waliohudhuria mazishi haya ya mwenzetu mwana sanaa, especially alikuwa ni mwanamuziki na mshonaji hasa. Sister, mambo vipi?
Safi.
Mzima. By the way, pole sana na msiba uliotokea.
Kisha poa kaka.
Vipi tukio hili ulichukuliaje kama wewe?
Kama lilivyo tu kaka.
Ni tukio gani ambalo nakufanya mkumbuke marehemu sana?
Namkumbuka tu kwa rasta zake mimi.
Mimi naendelea kutembeza. Sister anamkumbuka kwa rasta zake, anamkumbuka namna gani walivyoishi. Mimi naendelea kutembeza kwa kila mmoja. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ya mzima.
By the way, pole sana.
Tushapoa.
Vipi taarifa hii ya msiba ulipokeaje?
Da, nimeumia sana.
Tukio gani ambalo unalikumbuka hasa kwa marehemu?
Baadhi ya video zake ambayo nilikuwa nimeonaona tu. Yeah.
Right, uliwahi kufanya naye kazi?
Amna.
Kama unavyosikia wengi wanamkumbuka kwa mazuri yake, marasta na wengineo kibao wanakumbuka kwa mambo mengi sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.